Hebu vuta picha. Usiku umeingia na baada ya shughuli nyingi za siku nzima, mwili wako unahitaji pumziko. Hivyo unaenda kulala na baada ya muda usingizi mtamu na kuchukua. Ghafla unaanza kuhisi uzito fulani, ni kama umesimama katika mpaka wa usingizi na kuwa macho. Akili yako inaelewa kinachoendelea na inakutaka uchukue hatua, lakini mwili hauna nguvu. Unahisi kuna kitu fulani kinakukandamiza. Kila unapojaribu kuinuka, nguvu fulani inakuzuia. Unajaribu hata kuinua mkono, lakini inashindikana. Unajaribu kupaza sauti uombe msaada, lakini mdomo unakuwa mzito kama umekunywa uji wa zege. Katikati ya harakati hizo, ghafla unapata nguvu na kushtuka. Moyo wako unaenda mbio, hofu imetawala moyoni, huku jasho likikutiririka. Uzoefu huu kwa wengi huitwa jinamizi. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa nightmare. Ni jambo linalowakumba wengi sana, na kila anayepitia hubaki na maswali mengi: ni nini kimenitokea? Sasa leo nimekuandalia video hii kuhusu jinamizi na nitagusa kila eneo, kuanzia kisayansi, kiimani mpaka kijamii. Hivyo tazama video hii mpaka mwisho. Video hii imeombwa na mtazamaji wangu Isaac Marwa na mimi ni Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Jinamizi ni hali inayowakumba wengi sana, na wengine huhisi kuna kiumbe fulani asiyeonekana anayesababisha yote haya, na wanasayansi nao wana mambo kadhaa wanayodhani husababisha watu kukumbwa na jinamizi. Kwa imani za watu wengi, neno jinamizi linapotajwa tu, moja kwa moja akili zao hutengeneza mawazo ya kiumbe fulani mbaya ambaye amekuja kuwadhuru, na wengine hudhani ni wachawi. Yote yanaweza kuwa majibu kulingana na kile unachoamini. Lakini kitaalam, jinamizi au nightmare hudaiwa kuwa ni ndoto ambayo mtu anapata akiwa usingizini, ambayo inaamsha hisia za hofu, mashaka au huzuni. Japokuwa wataalamu wengine wakaenda mbali kwa kutofautisha ndoto na jinamizi, wanadai kuwa ndoto hata kama ni ya kutisha haikidhi kuitwa jinamizi, kwani mtu anaweza ota na wala asihisi huzuni wala hofu moyoni mpaka pale atakapoamka. Lakini jinamizi lina sifa moja kuu: mhusika hushtuka kutoka usingizini, kwani hali anayopitia humpa hisia za kweli katika mwili wake kiasi kwamba hawezi kuendelea kuwa usingizini. Ndiyo maana watu wengi hujiona kama yuko macho, isipokuwa hawezi kuchukua hatua, kwani mwili unakuwa mzito kama vile jiwe la Mwanza. Kama nilivyokugusia katika utangulizi, jinamizi linatafsiriwa kwa maana nyingi sana katika jamii mbalimbali duniani, lakini wengi wanaamini si ndoto ya kawaida, bali kuna uwepo wa kiumbe fulani pindi tukio hilo linapotokea. Kama utahisi imani hii ni ya Waafrika tu, basi utakuwa umekosea, kwani visa na hadithi kuhusiana na jinamizi vimetapakaa barani kote Ulaya. Wacha nikupe mfano mmoja kutoka huko nchi za Skandinavia. Kulikuwa na kisa kuhusu mfalme aliyeitwa Valandi wa huko Uppsala, ambalo ni eneo lililoko Sweden hivi sasa. Mfalme huyu anadaiwa kufa kutokana na jinamizi, kwani alimwahidi mke wake kuwa atarudi baada ya miaka 3, lakini akamtelekeza. Mke wake anaitwa Drifa alikaa kwa miaka kadhaa akimsubiri mfalme. Ilipofika miaka 10 akajua ametelekezwa, hivyo akachukua uamuzi wa kwenda kwa mlozi kutoka kabila la Wafin aliyeitwa Hulda. Alipofika kwa mlozi huyo, Drifa akasema kwamba mwanaume huyo asiporudi basi akumbwe na jinamizi. Hivyo jinamizi hilo likatumwa mara moja, na jinamizi hilo liliitwa Mara. Mfalme alipoenda kulala, jinamizi hilo likamkandamiza mpaka kufa. Huko Ujerumani pia kuna jinamizi linalofahamika kama Mara au Mea ambalo huja usiku wakati watu wamelala, na kama utakuwa makini utagundua kuwa jinamizi kwa Kiingereza linaitwa nightmare. Na hapa nimekupa kisa cha mfalme kuuawa na jinamizi linaloitwa Mara, na Ujerumani wanaliita Mara au Mea. Hivyo kwa kuwa jinamizi hili la Mea linakuja usiku, wakaliita nightmare. Mpaka hapa nadhani ushaelewa kuwa Waswahili tuna haki ya kuhusisha jinamizi na viumbe vya ajabu wanaokandamiza watu wakati wa usiku. Kwa baadhi ya wanasayansi, jinamizi ni aina ya ndoto tu zinazomfanya mtu awe na hofu na hisia mbaya kiasi cha kuamka kabisa. Lakini ili kujibu kwa nini mtu anashindwa kufanya lolote, kitendo hichi wanasayansi wanakiita sleep paralysis. Ni hali ya misuli ya mtu kushindwa kufanya kazi kabisa akiwa usingizini. Sasa unaweza kujiuliza, kama ni usingizini, kwa nini anakuwa kama anashuhudia kila kitu?
Katika nadharia hii, wanasayansi wanadai kuwa mtu huona hivyo kwa kuwa anakuwa usingizini, lakini akili yake inakuwa imeamka. Okay, tumezunguka sana na huu ni wakati wa kujua kwa nini watu hupatwa na jinamizi. Tuanze na sababu za kisayansi. Inadaiwa kuwepo kwa sababu nyingi sana zinazosababisha jinamizi. Katika utafiti uliofanywa kwa watoto, unadaiwa kuwa jinamizi husababishwa na stress ambazo watoto walipitia utotoni. Watoto waliowahi kushuhudia vifo vya watu wa karibu, ajali au mtu akiumwa magonjwa ya kutisha, wanadaiwa kukumbwa na jinamizi zaidi hata wanapokuwa ukubwani. Hivyo kama unakumbwa na jinamizi mara kwa mara, unaweza kumbuka utoto wako na kujua kama kuna jambo lolote ulilowahi kupitia. Kuna baadhi ya wanasayansi walidai watu walio na tatizo la kupumua wanapolala linalofahamika kama sleep apnea wanaweza kuwa watu wanaopata jinamizi zaidi, kwa kuwa moja ya uzoefu wa jinamizi ni pumzi kubana. Lakini baadaye ilikuja kugundulika kuwa mambo haya hayana uhusiano na watu wasio na tatizo la pumzi ndio hukumbwa na jinamizi zaidi kuliko wale walio na tatizo la kupumua wanapokuwa wamelala. Inadaiwa kuwa majinamizi yanaweza kuletwa na sababu za kimwili kama vile kulala vibaya, homa au kula baadhi ya vyakula. Na kwa maoni yangu, nadhani hapa Waafrika wengi tunajipata, kwani ni mazoea ya watu wengi kula milo mizito zaidi wakati wa usiku, jambo ambalo hufanya mwili kuendelea na mchakato wa kumeng'enya chakula hata kama mtu akiwa amelala, hivyo hata akili yake inaendelea kuwa active. Wakati mchakato huo unaendelea, mtu huanza kuota ndoto kama anakimbizwa au ndoto zozote za ajabu ajabu, jambo ambalo baadaye huweza kupelekea jinamizi. Kuna sababu za kiimani katika hili. Kama nilivyokueleza kuwa watu wengi wanaamini kuwa jinamizi ni kiumbe fulani ambaye haonekani anayekuja kukaa kifuani. Ili kujua hilo, hata ukienda katika mtandao na ukatafuta picha za jinamizi, utakutana na picha kama hizi tunazokuonyesha, kiumbe fulani cha ajabu kilicho juu ya mtu ambacho huaminika kinaleta hali zote za kutisha kama vile ndoto mbaya, na hata mtu anapojaribu kuinuka, kiumbe huyu huzidi kumkandamiza na kuleta ugumu. Viungo vyote hutawaliwa na kiumbe huyu mpaka pale atakapoondoka na mtu hupata nafuu. Watu wengi wanaoamini jinamizi ni shambulio la kiumbe wa ajabu, wanapokuwa katika hali hiyo huanza kuomba msaada wa Mungu wao kutokana na imani walizonazo. Wakristo wengi wanakiri kuliita jina la Yesu na Waislamu wakitamka maneno ya kuita msaada wa Mwenyezi Mungu, na wengi hukiri kuwa wanapofanya hivyo huanza kuachiliwa, hatimaye hushtuka. Niambie kwenye sehemu ya comment, je, wewe unafanya nini ukiwa katika hali hii? Katika upande mwingine wa kiimani, tukio hili linadaiwa kutokea pale ambapo mtu ana mawazo sana au kuna vitu fulani vinamsumbua katika nafsi yake. Sababu nyingine ilidaiwa kuwa jinamizi husababishwa na kupungua kwa nguvu ya kiroho ya mtu, hivyo hii hufungua mlango wa mashambulizi ili kumkumbusha kuwa anatakiwa kujishughulisha zaidi katika masuala ya kiroho. Licha ya yote, matokeo ya jinamizi yanadaiwa kuwa na asilimia fulani za kusababisha kifo, hasa pale mtu anapokosa pumzi kwa muda mrefu au kupata mshtuko mkubwa. Hata kama usipokufa, unaweza kupata matatizo kama kukosa usingizi maarufu kama insomnia, kutokana na kuwa na hofu ya kulala na kukutana na jinamizi. Hivyo kaa karibu na Mungu kila wakati ili kuwa na ulinzi dhidi ya jinamizi. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.